Tukiwa tunakusanya habari kutoka kila kona ulimwenguni, Open Online Media leo Agasti 15 ya mwaka 2025 tumeibuka katika makao makuu ya nchi ambapo tunaarifiwa ya kwamba mgombea urais kupitia chama cha The Nation Convention for Construction and Reform NCCR Mageuzi, Mheshimiwa Haji Hamisi amefika katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kuchukua fomu ya uteuzi wa kugombea nafasi hiyo. Akizungumza mara baada ya kuchukua fomu, Haji Hamisi ameahidi endapo ataingia madarakani atashughulikia suala la katiba mpya.
Jambo la mwanzo ambalo kuwa tukiingia tu madarakani tutakalolishughulikia ni katiba mpya, na tunawaahidi wananchi ndani ya siku 100 tutakuwa tumeshuka na katiba mpya, na hatuna sababu ya kwamba kwa nini sijui katiba imechukua miaka 3, imechukua miaka 4. Katiba ya Warioba hii pendekezwa, tutaifanyia amendment kwa mambo ambayo kwa yamejitokeza sasa na mambo ambayo kwa tunaona kwamba yamepitwa na wakati. Kwa hiyo hii tutakwenda nayo, tutakwenda kwa wananchi, tutawauliza watakavyoamua ndivyo na sisi tutakavyoamua. Ndani ya siku 100 tunahakikisha kwamba takwa la katiba mpya limekubalika. Lakini pia kwa sababu katiba mpya ni takwa la wananchi, lakini wananchi pia na wao wanatengeneza hiyo katiba kwa ajili ya kupata uongozi ulio bora na kupata matakwa yao yanayostahiki kupata wakapata. Lakini sasa kwa nini tunataka katiba mpya? Kuna mambo kadhaa wa kadhaa. Kwa mfano kama nilivyosema kwamba tunakwenda kwenye afya. Kwa mfano afya, mliona juzi kwa mwenyekiti nani mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro alijifanya kwamba yeye ni mnyonge, mtu wa kijijini, akaenda na mtoto wake. Mliyaona aliyotokea, hatuna haja ya kuyaeleza hapa. Sasa hayo ndio yanayotokea kila siku katika nchi hii. Kwa msingi huo sasa, jambo ambalo kuwa ni namba 5 katika ilani yetu ya uchaguzi, kifungu namba 5 cha afya. Afya ina mporomoko sana. Afya imeporomoka sana. Afya, Wizara ya Afya inakusanya kodi kuliko TRA. Yaani Wizara ya Afya inakusanya kodi inawashinda TRA. Hakuna mtu unaambiwa kwamba kila nani wanasema kwamba nini bima kwa wote, bima kwa wazee, bima kwa wote. Lakini ukienda kwa bima, bima zina vifungu kadhaa wa kadhaa. Kuna vifungu vingine unaambiwa hivi kifurushi. Ukienda hospitali fulani wanakuambia kifurushi sisi hatupokei, wakati tayari wewe umetoa pesa kule, inakusanya kule. Unakwenda kifungu chingine unaambiwa dawa hizi hazipo, dawa hizi hazimo kwenye bima. Sasa wananchi wangapi? Kama mkuu wa mkoa aliwakuta wale bibi zetu na mama zetu huko vijijini waliko, ambapo kuwa wao hawathubutu hata kufika pale hospitalini. Kwa hiyo suala la afya ni suala ambalo kwa tutalishughulikia kwa kina. Kujenga hospitali na zahanati kwa wingi si kukamilisha takwa la kiafya. Takwa la kiafya linataka utendaji. Takwa la kiafya linataka madaktari bora. Takwa la afya linataka utawala bora. Takwa la kiafya linataka kila kona iwe imekavu. Sasa leo hospitali unakwenda na mgonjwa kwa sababu huna hela, huna tiba, watu wanakufa, ushahidi tunao. Hili jambo NCCR Mageuzi tutalisimamia kwa kina.
Ili kupata taarifa za uhakika na zenye weledi mkubwa, hakikisha Open Online Media inakuwa chaguo lako namba moja. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Yohana Mashauri.